I say Harmonize kiboko ameshirikisha wasanii 12 kwenye albamu yake ya 31. Big names, wasanii kutokea Tanzania kuna Rayvanny, kuna Marioo, kuna Jay Melody, kuna Young Lunya. Wasanii kutokea Kenya kuna Sofia Nzau, wasanii kutokea Nigeria kuna Qing Madi, kuna Mayorkun. Ghana kule kuna Mnyamwezi anaitwa Stonebwoy, huyu ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma inaitwa Sex and Body ya Jux. Hatari hatari. Kuna Mnyamwezi anaitwa Ya Levis kutokea Congo, ni yule jamaa ambaye alishirikiana na msanii Diamond Platnumz pia kwenye ngoma inaitwa Kaachwa. Hivi ni Kaachwa, natamka sahihi kweli?
Penzi kidonda, najua wewe ndo dawa yangu.
Hatari hatari. Kuna Muhammad Ramadan. Ah, see, yani unajua nikikaa kila nikiendelea kutafakari hii list ya wasanii waliopo kwenye hii album ya 31 nachanganyikiwa. Hivi ishawahi kutokea kweli msanii kutokea Tanzania akafanya album yani kwenye hiyo album kukawa kuna tracklist ya collaboration za wasanii zaidi ya 10 kama alichokifanya msanii Harmonize kwenye album ya 31?
Uzuri wa tabia zako nshazipima, hizi sifa hapewagwi mtu angali mzima.
Bana, noma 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 noma. By the way, big shout to my brother Konde Boy kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana na sisi tuna appreciate umetutoa kimasomaso. Wasanii 12 kwenye album. Hivi ujue ni kitu ambacho mtu unaweza ukachukulia poa, lakini ni kitu kikubwa sana. Kiukweli nakupongeza na trust me, hii itakuwa album kubwa sana kuwahi kutokea nchini Tanzania. Yaani itakuwa ni album kubwa sana kuwahi kutokea nchini Tanzania. Nilikuwa yani naongea hivi mpaka natamani kulia yani. And that's why I'm feeling. E bana, noma sana. Mimi goma ambalo naona litakuwa kali sana ni goma ambalo atakuwa ameshirikiana na Qing Madi. Huyu mwanadada ni hatari, na kuanzia leo naanza kuchambua kolabo moja baada ya nyingine. Yaani wewe kama ni shabiki wa Konde Gang, shabiki wa Konde Boy Harmonize, hakikisha haukosi kutembelea peji yangu hii ya bounce_tz. Tunachambua kolabo moja baada ya nyingine. Nimemaliza.